Shirika la upelelezi la Marekani FBI limesema tukio la ufyatuaji risasi iliyomjeruhi rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump lilikuwa ni jaribio la mauaji na kwamba aliyefyatua risasi alipanga kumuua Trump. FBI wamesema kijana mwenye umri wa miaka 20 Thomas Matthew Crooks kutokea Bethel Park nchini Marekani ndiye aliyehusika kurusha risasi hizo ambazo pamoja na madhara mengine, risasi moja imemjeruhi Trump kwenye eneo lake la juu la sikio, ambapo na yeye pia alipigwa risasi na kuuawa papo hapo na mamlaka za kiusalama. FBI imesema bado haijajulikana sababu za Crooks kutaka kumuua Trump na uchunguzi unaendelea, lakini wanasema Crooks hakuwa na kitambulisho kinachomtambua na kinachoendelea kwa sasa wanahitaji kupima DNA na kuangalia picha zake ili waweze kupata taarifa zaidi, na kwamba yoyote mwenye taarifa ambazo zitasaidia uchunguzi ameombwa kutoa taarifa kwa FBI ili ziweze kuwasaidia. Mimi ni Bakari Chijumba.